Alright, welcome again to another tutorial of the topic probabilities. So in this tutorial we are going to see how to construct a probability distribution table if you are given a binomial distribution. So we're going to do that by solving this one example. The example says that given that the random variable x is hii maanake nini unajua? Maanake ni kwamba hii ni binomial distribution whereby the number of trials ni 5, after the probability for success in a single trial ni 0.2. So anasema construct the probability distribution for x. Umeona hii kwenye swali saa nyingine unaweza kukuta inaandikwa kama hivi kwa kifupi. Yeah, kwa hiyo ndo hii ni binomial distribution, number of trials ni 5, probability for success ni 0.2. So tunajua kwamba probability kwenye binomial distribution tusema ni sawa na n combination k hiyo hapo. K tusema is the number of successes, eh? Okay, n combination k times p power k times q power n minus k. So kwa sababu n ni 5, maana k zitakuwa kuanzia 0 mpaka 5. So tuanze na k ni 0, eh. Kwa hiyo x sana 0. Kwa hiyo itakuwa n ni 5 combination 0. So p ni 0.2 power 0, q sasa. So p plus q ni sawa na 1. Kwa hiyo q ni sawa na 1 minus p. Kwa hiyo nikichukua 1 minus 0.2 napata nini? Napata 0.8, hiyo ndo q. Kwa hiyo q ni 0.8. Alafu 5 minus 0 ni nini? Ni 5. So for k sana 0, what's the probability? Probability itakuwa ni 0.32 ukitumia calculator yako 768. There, that's the probability. So tuendelee. Nyingine sasa ni k sana moja, kwa hiyo ni huyu. Kwa hiyo itakuwa ni 5 combination 1, p ni 0.2, k ni 1, 0.8, 5 minus 1 ni 4. Kwa hiyo kwa moja ukitumia calculator yako hapo, what do you get? You get 0.4096. Yeah, kwa mbili sasa maana itakuwa ni 5 combination 2 p power k alafu q power n ambayo ni 5 minus 2, 5 minus 2 maana yake ni 3. So kwa mbili sasa probability for k is equal to 2, probability itakuwa ni 0.2048. For 3 sasa, let's do for 3 now. For 3 maana ni n combination k p power k and then q power n minus k. N minus k ni 5 minus 3, which is 2. So kwa tatu probability itakuwa ni 0.0512. And then kwa nne sasa probability x ni 4, k ni 4, si ndio? Itakuwa ni 5 combination 4, manake 0.2 power 4, 0.8, 5 minus 4 ni 1 hiyo. Kwa hiyo kwa nne itakuwa ni sawa na ngapi? Itakuwa ni sawa na 0.0064. Kwa tano sasa, the final one manake. So the value of k is never greater than value of n, eh? Yeah. So kwa tano manake ni 5 combination 5, 0.2 power 5 afu 0.8 power 0. So ukitumia calculator yako hapo kwa tano itakuwa ni 0.12332. So now our probability distribution sasa is represented in a table kama hivi. So ngoja nibadilishe kidogo hapa. Hapa sinitumia k, eh. Ngoja niache k na hapa pia nitumia k, eh. Ila unaweza ukatumia Small letter x kama alivyofanya huyu, ila nataka nitumie k. So for k is equal to 0 tulipata probability ni 0.32768. For k is equal to 1 tulipata probability ni 0.4096. For k is equal to 2 tulipata probability ni 0.2048. For k is equal to 3 tulipata probability ni 0.0512. For k is equal to 4 tulipata probability ni 0.0064. Alafu for k is equal to 5 tulipata probability ni 0.00032. Yeah, so this is a probability distribution for x, yeah, ile example 1. So one final thing, ukichukua hizi ukizijumlisha, sum unajua utapata ngapi? Ukichukua hizi ukizijumlisha, sum utakuja kupata ni 1. So hiyo fanya mwenyewe. Let me say see you in the next tutorial.